Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Hali zako bwana?
Alhamdulillah, kwa jina naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter kutoka DDAY TV.
Naam, naam, naam.
Bwana, nimekuja kufanya mahojiano kidogo na wewe kuhusiana na tamasha ambalo unalokwenda kufanya mwezi wa 12 tarehe 26 2020.
Sawa sawa.
Kikubwa kwanza tukipenda kufahamu tamasha lako linakwenda kwa title ya jina gani?
Title.
Yaiwa, yani kwamba nakusudia limelenga nini hasa. Kwa mfano kama Baitul Halali wao waliandaa mara ya mwisho tamasha lao waliandika mtoko wa rafiki. Sasa wewe tamasha lako linakwenda kwa jina gani?
Ni Mtasha Crew Creating Party.
Ndio.
Ndo nini jina halisi ambalo litakalotumika.
Pengine labda katika tamasha hilo siku hiyo ni nani ambaye katika wasanii wa kasida ambao watakaoweza kuparticipate katika siku hiyo?
Kwanza ni wenyewe wahusika.
Ndio.
Mtasha Crew wenyewe watakuwepo, watatumbuiza, na pia kuna wageni kama wawili kutoka Unguja.
Sawa sawa.
Ila bado sija confirm nao, lakini kwamba nao kuna wageni wawili kutoka Unguja na pia timu nzima ya Baitul Halali na imani itakuwepo hapo.
Ndio.
Na baadhi ya wasanii wengine wakina Mwana, wakina wengi wengi tu na Tamtamu wote watakuwepo pale.
Aha, sahihi kabisa.
Naam.
Tukiangalia katika matamasha mengi ambayo unaofanyika katika mwezi wa 12, ukiangalia Mtasha Crew na tukiangalia Malaika Classic ambao wana Madina Events, tukiangalia Sautul Khairi, wote wameweza kuleta katika siku tarehe 26 mwezi wa 12 2020.
Ndio.
Kwa nini wote mmeamua kukutana katika tarehe moja, siku moja, mwezi mmoja na mwaka mmoja? Kwa nini msingeweza kupeana nafasi kidogo kama kila mtu akafanya katika tarehe nyingine, siku nyingine? Kwa nini wote mmefanya katika siku moja?
Kwangu mimi naweza nikasema itashindikana kwa sababu ile ni tarehe ambayo ni mahususi. Kama tuseme mtu anapozaliwa birthday yake hawezi akaipeleka mbele kwa sababu eti mtu siku anafanya jambo lake, kati yeye na birthday yake ni usiku ambao na tarehe ambayo kazaliwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo upande wangu mimi, kwangu mimi halina shida sana, na wala sijajisikia vibaya kuona watu wengine wameweka tarehe hiyo, sababu kila mtu ana mipango yake.
Sahihi sana.
Na
Mara ya mwisho tulizungumza na Malaika Classic, alisema kwamba katika tarehe 26 ambayo wanaokwenda kufanya tamasha lao la Madina Event, kwamba wao ndio walikuwa wa kwanza kuandaa tarehe hiyo, kwa maana kwamba waliandaa tarehe 26 mwezi wa 12 2020.
ndio.
Lakini akashangaa baada ya kuona baadhi ya crew zingine ikiwemo kama wewe Mtasha Crew na Sautul Khairi mmeweza kuweka pia tarehe hiyo hiyo. Hivi wewe kama wewe uliona Malaika Classic alivyoweka tarehe yake, ama nawe pia uliamua kuchukua uamuzi wako?
Na niliona, na baada ya kuona itabidi tujadiliane na kulidiskasi hili, lakini tukaona kwamba Malaika Classic wana mafansi zao na mashabiki zao, pia Mtasha kuwa na mashabiki zao na mafansi wao.
Sawa sawa.
Kwa tumeona haina shida sana, kwa sababu sisi tunafurahia au tunaadhimisha mwaka mmoja toka iundwe Mtasha Crew.
Sawa sawa.
Yeye ni mwendelezo wa pati zake, kwamba ni mwendelezo wa matamasha yake ya Madina. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo ambalo ni muhimu mno kulifanya kwa tarehe ile, kwa sababu tukifanya kwa tarehe nyingine maana yake tutakuwa hatujalifanya au tutakuwa hatujazingatia nini maana kuifanya ile pati.
Ndio. Sawa sawa. Tulizungumza na Sautul Khairi mara ya mwisho, akasema kwamba yeye anasema kwamba yeye anajihusisha na masuala ya nashidi, sio kasida, kwa maana kwamba Mtasha Crew labda na Malaika Classic au Malaika Event hao wanajihusisha pengine na kasida.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande wake yeye alivyojitetea akasema kwamba mimi haitonidhuru sana wala haitonisumbua sana, kwa sababu mimi tamasha langu nahusisha masuala ya nashid wala sio kasida.
Ndio.
Kwa hiyo wapenzi wangu wa nashid watakuja na wapenzi wa kasida watakwenda katika matamasha mengineo. Vipi kwa upande wako wewe Mtasha Crew, na wewe unajihusisha na kasida ama nashid?
Sasa mi kote kote.
Sahihi kabisa.
Mi kote kote nashid pamoja na kasida, ndio maana ukiangalia nembo yangu ya Mtasha Crew ina bezi na kasida pamoja na nashid.
Okay, sawa. Hivi hauoni hapo pengine labda mtaweza mkawachanganya mafansi wenu kwamba watakuwa na hali ya sintofahamu, kwa sababu na imani kwamba mashabiki wa Mtasha Crew wa kasida au wa nashidi ndio mashabiki wa Sautul Khairi na halikadhalika pia hata mashabiki wa Malaika Classic. Hamwezi kama mkaona mna wachanganya mafansi kidogo hapo?
Kuwachanganya wala hatuwezi kuwachanganya.
Sawa sawa.
Kwa sababu inawezekana ikawa mimi nisipofanya basi inawezekana kuna baadhi ya watu wengine wasiendi katika matamasha mengine. Na tunafanya hivi kila mtu kuonesha mapenzi yake.
Sawa sawa.
Kila mtu ana mapenzi yake na kila mtu ana nafasi yake ya kwenda pale ambapo anapohisi mimi nataka kwenda. Alafu ukizingatia mimi sifanyi tamasha.
Ndio, ndio.
Mimi nafanya party.
Sawa.
Party haitegemei sana mafamu na wala haitegemei mashabiki. Hata si wenyewe tunaweza tukakaa wenyewe tu members wote tuliokuwepo tukaifanya tu party ile bila shida yoyote.
Sahihi sahihi.
Ila sasa tumeweka hivyo kama mtu ambaye atajisikia kuja katika party basi atakuwepo katika hiyo party, na hao wasanii ambao nimewataja hao mimi nitawasiliana nao kwa ajili ya kuja kushirikiana na mimi.
Ndio.
Kama atakuwa amealikwa sehemu nyingine basi haina shida, wataenda huko ambapo wamealikwa, lakini kama atakuwa hajaalikwa basi utawaomba nao waje kwa ajili ya jambo hili. Na alafu kingine kwamba sisi hatuna kiingilio.
Okay. Aha, sawa sawa.
Sisi yeyote atakayejisikia mimi nataka kwenda basi anaruhusiwa kuja.
Anakaribishwa.
Hatuna kiingilio, na ndio maana hatukudili masuala ya ticket. Tungesema sisi tuweke masuala ya ticket basi hapo tungeweka ushindani. Kwa sababu ameweka tiketi, maana sisi tungeweka tiketi labda mwingine kaeka 7,000, sisi tukaweka 2,000, hapo tungeweka ushindani.
Sawa sawa.
Lakini sasa tuweke tiketi kabisa.
Shehe wangu Adam Malaika umesema kwamba nani, shehe wangu Mtasha Crew umesema kwamba kutakuwa na baadhi ya wasanii wa kasida watakuwa wanahudhuria katika tamasha, katika pati yako hiyo ya Mtasha Crew party, kwamba hao wasanii ambao waliwataja baadhi ya Baitul Halal ni wote wataparticipate katika siku hiyo, ama wengine watakuja tu kuweka kukupa tu kukusapoti kama vile kuja kutembelea katika pati yako?
Tayeb. Ile sio tamasha. Ile ni party. Maana party utakapopata nafasi ni maana umetunukiwa. Kwamba inawezekana hata Mtasha Crew wenyewe nao akaperform mmoja.
Sawa sawa.
Ni maana ile kama ni party. Yaani ile ninacholenga zaidi kwamba kuwajulisha watu kwamba tumefikia mwaka mmoja toka ianzishwe ile Mtasha Crew.
Basi shukrani sana, nikushukuru na kuomba endelea kuifuatilia DDAY TV kwa ukaribu zaidi.
Inshallah, dua nyingi.
Shukrani. Salamu alaikum.